Hello membo wa TWM, mimi naitwa Roni Nyombinyo Kikantu Dede, chupa la baridi, chupa la kushanta kabisa mwanangu, nikiambatana na sister yangu ambayo namuona hapo leo. Kutembea tembea zangu nimekutana naye hapo, utamjua, hata mimi pia sijamjua kwa majina yake na sijui anaitwa nani na ametokea wapi DRC, kwa sababu ni hao wapya wapya hao ambao wamefika nyumbani kwetu kempu siku hizi, na leo tumekaribisha kwenye TWM Tajiri wa Moyo TV. Endelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Mambo vipi dada?
Safi, niko poa.
Uko poa? Uko poa kabisa.
Yeah, nakaza.
Unapendeza ujue.
Ya wapi bwana, kawaida tu.
Afu ni mzuri. Mzuri eti.
Acha hivyo bwana.
Wasiokujua na mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TWM. Tukuite nani kama sisi?
Ya kwa majina mimi niite Riziki Salumu, ndo jina yangu ambayo niliopewa na babangu na mamangu. Ila yangu mimi mwenyewe kabisa naitwa yangu, yani yenye nilijipanga mwenyewe naitwa Leticia Jean Pierre Paris.
Riziki.
Ya hapo sijui kama mtaielewa.
Mimi naitwa sasa naitwa Roni na mimi pia. Sasa mimi naitwa Roni.
Ah, yani wewe ni Roni yule muhindi vipi?
Hapana, sio Muhindi.
Mm.
Mimi naitwa Roni Kantu Dede Nyombinyo, na mimi hayo ndo majina yangu.
Oh.
Asante. Karibu sana nyumbani.
Tumesha karibia.
Aha. Kongo kwanza umepaachaje?
Nilipacha pana wasiwasi tu, tena wasiwasi hali ya juu, sio hata kidogo.
Umetokea Kongo sehemu gani?
Uvira,
Uvira sehemu gani?
Mlongwe.
Mlongwe.
Mm.
Asante sana. Cha kwanza kabisa ulivyoanza kusikia kwanza vita vinakuja, ulipatwa na hali gani kwanza, sisi ambao hatujawahi kukimbia?
Kwanza ndo tuliangu kwanza mimi kusketi kama kuna vita ambayo itatoka Kongo, sijui alikuwa anaita ndio itakuwa troisieme guerre mondiale. Manake nilikuwa nishajisikia kabisa roho sijui kama itaachana na mwili, kwa sababu walikuwa wanasema eti itakuwa ni vita vitakuwa ni vita vikali sana. Kama ulikuwa sijui ni mama ambaye ana mimba, mimba itatoka. Sababu tulisikiaga sikiaga babu zetu wa zamani walikuwa tutafsiria, walikuwa wanatuambia eti ya bwana vita songa mbele ilikuwaga hivi hivi hivi. Sasa nikaona hii nayo tukute hapa bwana, acha nichane ngambo. Na ndio kisi nilikuja zangu hivyo.
Ukaja, umekuja na familia yote ama?
Yote yani kulibaki tu familia ya sijui wajomba zangu ndio wamebaki huko, wamekataa eti wao watabakia wanavichunga chunga huko huko. So mimi nikasema siwezi nikachunga bwana.
Watapambana.
Eh.
Asante sana. Lakini pale Uvira vilifika?
Yani Uvira tulikuwa nasikia tu ndo vitakuja vitakuja, lakini masase tulikuwa nazisikia kama zote. Yani masase zilikuwa naanza kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hamna amani, mkiwa mnakula hivi utasikia tu boom. Mwe wote kukimbia. Ah, kasema bwana hii hali hatutaiweza. Na ndio vijafika tuko nasikia tu kawaida hivi.
Pole.
Hatutaweza. Acha tukimbie, na ndio gisi tulikuja nakimbia hivyo.
Poleni sana.
Eh.
Asante sana. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba walivyosikia serikali kwamba M23 wanakuja hapo njiani, tulisikia kwamba serikali au maskari wa serikali walikimbia.
FARDC, yani niyo FARDC ndio walikuwa nakimbia. Na hata walipofika pale Uvira bwana, kulikuwa msukumo wa sijui hao wa FARDC na aba bebekwa tutetea aba baba anaitwa sijui ba Mai Mai huko.
Wazalendo.
Yani ya kutumbao wazalendo hao. Yani walikuwa wanakukotana sana. Wale wa FARDC wanakimbia waende Kalemi waende zao. Afu na kikundi cha nani cha wazalendo nacho kinapiganisha wawachie zile nani zile sijui zile mabale ile mabunduki ili waangalie kisi watakabiliana na hiyo M23. Sasa ndio walikuwa wanakataa kwa sababu hauwezi ukanyang'anya askari bunduki yake kisha yeye ndio onekana kule hana kitu mbele ya mkubwa wake, anaweza kaonekana aje? Si ataonekana tu kama vile hapambani. Ndio nao wakakataa. Sasa ndio ikawa ugomvi kati ya FARDC na hiyo wazalendo, ndio gisi walianza pigana masasi, ndio masasi ikaanza lia kila siku, yani hakuna kutulia, mnakuwa mnakaa tu hivi, sijui unaenda chota maji unasikia kule po hivyo, ujue hapo vitaanza hiyo sampa gisi vitaingia. Kasema hapa bwana sio pa kukaa. Watu walikuwa nakufa sana mpaka sio kaanza tosha wa prisonnier kwa tosha maprizo.
Vita mbaya.
Ndo hali ya wizi kaanza kibao, ubakaji kinoma, utafungwa wapi? Hakuna. Ona cha tuchane ngambo mama, maisha hii.
Watu gani ambao walienda kumwiba askofu kwenye nyumba yake ya Kikatoliki?
Askofu gani hizo habari mimi sikuzisikia.
Ni uzushi tu.
Yani mimi sijazisikia kabisa, au zimepita huko afu mimi sikukua.
Asante sana. Ulivyofika hapa na ulivyotoka Kongo, ulivyosikia kwamba naenda Tanzania, Afu umekuja kuingia hapa, hali ya hapa ulionaje kwanza?
Niseme kwanza mimi sio mgeni hapa kwa sababu hapa mimi nilipaishi zamani.
Uliishi sana.
Nilipaishi la niliendaga nilipaishi wakati ile wakati kulikuwa kingaliki funza sana, yani sijui miti kingaliki mingi, watu wakingaliki kidogo sana. Nilivyokwenda huko nakutanisha Kongo nako ni pazuri kinoma. Kongo ni pazuri. Kongo ni pazuri. Ila useme tu ni hivyo, hatuna mtu wa kutuongoza vizuri ili tukae kwa amani na usalama. Lakini Kongo ingekuwa sasa kuko amani na usalama, mimi singekuja huku. Ni hivyo tu, kuko vita, sijui nini, ubakaji ovyo, sijui wanapigidi wanaume kuwapeleka mkiaskari.
Kweli.
Ndio maana nimeona bwana, acha nije nikajikalie zangu huku.
Kwa hiyo wakina Roni na sisi pia tungekuwepo kule tungepididiwa nini sijui.
Yaani kama kawaida. Yaani M23 nilikuwa naisikia bwana.
Da, I say.
Haina huruma, inasaga mpaka kizazi cha mwisho.
I say. Poleni. Kwa sisi ambao hatujawahi kufika Kongo, Kongo kuko vipi?
Maisha poa. Kongo ni pazuri bwana, Kongo ni pazuri. Ni pazuri kweli, wewe usikie tu. Ukienda jionea wewe peke utaona, lakini sasa ni hivyo tu. Hatuna kutuongoza, yani hatutulii. Mtakuwa leo hapa, kesho mkisikia vinakuja mnazuka kule, kesho mnasikia vinakuja mnaenda, ndio hivyo tu. Ila Kongo ni pazuri, mimi nilipapenda, ila siwezi nikatamani tena kurudi.
Asante sana. Uwezi ukatamani kurudi.
Siwezi.
Mlo wa hapa na wa DRC.
Yaani mimi nakuwaga natamani fasi kwa kutakuwa amani. Yaani hata kiwe kikubwa lakini hakuna amani bwana, mimi siwezi.
Kweli. Aisee, poleni sana.
Maisha poa.
Mlo wa hapa nataka kujua mlo wa hapa na wa Kongo unauonaje kwa?
Mlo hapa mimi kwa sababu hapa si tunapokezewa ndo, yani tunapewa.
Ndio.
Kongo kule unajitafutia mwenyewe, unapata kile kenye wewe peke utapenda kwenye roho yako. So ni hivyo tu tunakabiliana navyo.
Ni hivyo. Wewe msomi eh?
Yeah. Ya mimi msomi.
Msomi chuo ama?
Bwana umbea huo sasa, acha hivyo.
Si nataka sasa kuchochea.
Acha hivyo, unajua kuna watu wataniona bwana, acha hivyo.
Kweli. Asante sana, asante. Pia watu pia wangetaka kujua umeolewa au na mtu yoyote yule katika mahusiano.
Mimi nina mchumba.
Na mchumba.
Ndio.
Amebaki kwenye vita au?
Hapana bwana.
Yupo hapa hapa au?
Hapana.
Yupo wapi?
Mimi nakuja tu sasa hivi na niwe na mchumba hapa bwana.
Yupo Kongo?
Hapana, yupo Kongo.
Yupo wapi? Ulaya?
Hata yupo tu huko.
Wapi sasa utufiche? Bora utuficha.
Bwana umbea huo.
Asante. Asante, asante, asante. Bana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia wale ambao hawajawahi kwenda Kongo na hao ambao umewakuta hapa Kongo kuko vipi, na pia wapatie maelezo wale pia ambao walikuwa wanajua Kongo ni pazuri zaidi, hapanaga vita, hakunaga kila kitu. Kwa hiyo tunaomba ushauri kwao kidogo tu.
Kwanza mimi siwezi nikasema eti sijui vya Makongo nini, eti nikwambie eti Kongo ni pabaya wala vipi. Naweza nikashauria mtu tu Kongo. Naweza nikashauria mtu kama na hamu ya kwenda Kongo, asubiri vyote vya vita sijui manini iwe sawa, yani nchi kitulie, anaweza akaenda. Lakini kusema eti kwa sasa hivi anaenda kufa. Sio kwa kujipeleka peleka kimbele mbele kule.
Asante sana. Kwa mfano hivyo waambie kwamba mrudi, wewe unaweza kurudi?
Siwezi nikarudi Kongo tena, niende fanya nini?
Asante sana. Bwana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho katika uwanja wa TWM na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo K Kantu Dede. Nilikuwepo huku ambako kumekuja wakimbizi wapya, ndo nimekuja kuwasili, nilikuja kupiga mastori na dada yangu mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi mwanzo mwenga. Asante kwa kunifuatilia mwanzo mwisho.